Hata waandishi wa habari, hata wewe pia vile vile umefurahi.
Mm.
Japokuwa mwandishi wa habari unanioje, lakini umefurahi kwa stage ambayo alofikia Simba. Na kuhujumiwa kupo, yani sio Simba, vilabu vyote, kwa sababu sasa hivi ushindani wa kibiashara.
Mm.
Kwa sababu biashara anauza Mo, ndio biashara anauza GSM, ndio biashara anauza Bakhresa. Kwa hiyo hawa wetu si eti wanapendana, hapana. Yaani hawa wanapendana kwenye uso, lakini kwenye roho wana roho mbaya, kwa sababu anajua kabisa mimi nikifanya vibaya bidhaa yangu haiendi.
Mkono tarehe 15 imekuwa ikizungumzwa sana. Young Africans msimamo wao ule ule, wanakuambia hawaende kupeleka timu. Namna ambavyo ilipofikia hivi sasa Simba, unauona ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Mimi naamini hakuna binadamu ambaye ameumba mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi ameumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Simba ana haki ya kuchukua ubingwa kwa sababu si bado mechi tatu. Kwa hiyo kama utamtoa bingwa katika mbio za ubingwa, wewe na mawazo yako. Unajua katika maisha haya huwezi kumzuia mtu kuongea.
Mm.
Si umeelewa vizuri? Na ndio maana wewe unapomwambia mwenzako mbaya, wewe hujamwambia yule, umwambia Mwenyezi Mungu. Si umeelewa vizuri? Na Mungu hapingwi. Yaani unapompunga Mungu, basi yani wewe ni moja kwa moja katika jehanamu. Kwa hiyo sisi kama Simba bado tuna michezo hiyo mitatu.
Mitatu.
Pointi ngapi?
9.
Tukishinda.
Kwa mabingwa.
Sasa mimi utanitoaje katika lesi ya ubingwa? Mimi nina haki bado katika ligi kuu.
Mm.
Ila binadamu yoyote huwezi kumzuia kuongea kwa stage ambayo Simba aliofikia. Lazima waongee, lakini sisi target yetu ni kuchukua makombe ambayo tulifanyaje? Tulioshiriki. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika makombe matatu tulikuwa tunayoshindania, tumepoteza mawili, bado kombe moja.
Mm. Imebakia moja.
Kwa hiyo ukiona mtu anaitoa Simba katika ubingwa, basi yeye ni Mwenyezi Mungu.
Je, hili lililobakia ni uhakika kwa mnyama? Namna ambavyo ukimtazama mtani wako Young Africans ambaye akisema bwana tunaleta timu sasa, tuje uwanjani tucheze tulipambanie kombe.
Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Masuala ya kuleta timu, masuala sio kuto kuleta timu, umeelewa? Zile pia ni propaganda. Unajua Yanga ni watu wa propaganda eh. Yaani Yanga wapo watu ni watu wa propaganda, na hii issue wametengeneza makusudi propaganda ili Simba ajisahau, Yanga aenda akachukua ubingwa kirahisi. Na ndio maana hata ukiangalia katika hizi mechi ambazo Simba amecheza za ligi kuu hizi tano, ili kama Simba tu angepoteza, Yanga angesema sisi tunapeleka timu. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wamejikita katika propaganda, hatuleti timu. Lakini kama kiongozi wa Simba chini ya Crescentius Magori, si ndio, na crew nzima yake washajua hii hapa kama ni propaganda, na tarehe 15 ataleta timu. Hivyo wewe nikuulize swali.
Mm.
Timu gani duniani ambaye ameshindana na chama cha soka akashinda?
Mm.
Hamna eh? Sasa haiwezekani ukampinga babako. Yaani tu wewe baba amekuzaa alafu wewe tunamwambia oh baba hapo ondoka bwana mimi nitakupiga vibao. Haiwezekani. Baba ataendelea kuwa baba. Kwa hiyo Yanga mimi nahisi kama vile ni propaganda ambazo wao wamezitengeneza.
Mm.
Maana ili Simba ajisahau aende akachukue ligi. Waje tu tarehe 15 tumalizane, akishinda yeye sawa, nikishinda mimi sawa, shughuli imeisha. Asipokuja Simba anapewa pointi 3. Si umeelewa vizuri?
Mm.
Asipokuja Simba anapewa pointi 3 na magoli 3. Ashuki daraja, ila anapewa pointi 3 na magoli 3. Sasa ubingwa unakuwa huna ladha kwa sababu la ubingwa umfunge mwenzako. Si umeelewa vizuri? Tumfunge Yanga au Yanga nifunge mimi ile atambe vizuri. Kwani hataki kupita na gari ya mjini hapa?
Mm.
So akishindaga ubingwa wanapitaga na magari yale ya ubingwa.
Ya sherehe.
Ya sherehe. Kwa hiyo mimi naambia tu aje. Wewe njoo tucheze mechi tumalizane. Wewe kwanza una kikosi bora, una wachezaji wazuri. Kwa nini unamwogopa Simba Sports?
Mm.
Hivyo na
Roja, baada ya mchezo wa juzi, kuna leo ndo uchambuzi sasa, tumeuchambua rasmi kwenye redio zetu. Kuna mchambuzi mmoja nimemsikia akisema kwamba kuna wachezaji ambao hawana quality ya kucheza Simba kutokana na mchezo ambao wameonyesha dhidi ya Singida Black Stars. Akamtaja Al Salim golikipa, akamtaja Shemalon. Hii iko sahihi?
Unajua kama mimi ukinifuatia katika interview yangu nyuma, yani hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia japokuwa asivunje sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa sababu ukizungumzia Ali Salimu, sisi ligi yetu ina commitment ya wachezaji. Katika wachezaji 30 lazima usajili wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo kuna wachezaji 18. Sasa wewe kama kweli Ali Salimu hana uwezo, nitajie magolikipa watano bora nchi hii ambaye Ali Salimu wewe unaweza ukamtoa. Yaani magolikipa watano wazawa. Si yupo eh?
Yupo wengi. Mm.
Sasa kwa nini asiwe na haki ya kuchezea Simba? Si
Wanasema na utoto mwingi.
yaani utoto, yaani mimi mwenyewe hadi leo ukiniuliza kituo bora cha utangazaji, mimi nitakwambia ni Clouds FM.
Magolikipa wa Simba makosa yao yanajirudia.
Mimi kama mimi ukinioje, nitakwambia ni nini? Ni Clouds FM, yani entertainment ni Clouds FM. Hakuna yoyote ambaye anaweza akapata Clouds. Si umeelewa tokea walivyoanza mpaka leo na bado wanazidi kupiga hatua. Kwa hiyo mchambuzi kuongea ni haki yake kwa sababu anataka kulisha habari, lakini alitajia magolikipa watano bora wazawa. Je, Ali Salimu hafai kuchezea Simba?
Unahisi wachambuzi wa Tanzania wanakosea heshima wachezaji wa Simba?
Sasa wewe ni mawazo yake. Mimi sitaki kusema eti anamvunjia heshima, kwa sababu hata yeye katika hiyo kazi yake kuna vitu anawekewa limiti vya kuzungumza.
Mm.
Sio au kuna vitu anawekewa limiti vya kutangaza.
Sio umeelewa vizuri? Lakini kwa sababu kwanza wachambuzi wengi hawajacheza mpira. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana sisi kila siku tunapiga kelele. Sio umeelewa vizuri? Haiwezekani eti wewe ukawa una elimu hata kusoma alifati ya ujui unataka kuswalisha watu. Sio umeelewa vizuri? Haiwezekani eti wewe hujaenda VETA unataka upewe gari wewe uende Kongo. Lazima uende VETA upate cheti cha serikali ndio upewe gari uende. Lakini ukiangalia wachambuzi wengi wamefeli azi huku. Sawa, kwa sababu wachambuzi wengi ukiangalia hawajapita UDOM, hawajapita Mzumbe, hawajapita Mlimani, hawajapita Muhimbili. Ukiangalia wengi ni vyuo hivi vya kulipia. Je, mchambuzi gani ambaye amepita Mlimani?
Wapo.
Nani unayemjua alopita Mlimani?
Asa kwani Roja kwani chuo cha Mlimani pekee ndio natoa kozi ya Mascom?
Yaani hujanielewa.
Ehe.
Yaani wachambuzi wengi wameingia fani sio ya kwao. Yaani yule alichokisomea na anachokifanya vitu vili tofauti, na ndio maana watu wanasema kama wewe ni famasia, unatakiwa urudi na nini? Na famasia.
Na madawa.
Na ndio maana mwana FA alipokuja, alipoona wachambuzi wengi ni vilaza kichwani, ni vichwa mpira, yeye akaamua kuleta nini? Kuleta kozi ya nini?
Ya uchambuzi.
Ya uchambuzi. Na wanaochambua kina nani? Watu ambao wamecheza mpira. Hivi leo hii ukimsikiza Amri Kiemba, ukimsikiza Jemedari Saidi, si ndio? Ukimsikiliza kama jana Umudi. Jana nilikuwa jana katika Azamu anachambua bana. Yaani ukimwona kabisa huyu kacheza mpira kwa sababu anachambua kitu ambacho kipo. Sasa wewe unanichambulia mtu ambaye katoka Mara huko. Kwanza ukiangalia sana sio Mtanzania. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu kama yule Ansi, si umeelewa vizuri?
Ni wabuku.
Kaingia tu Bukoba, yule kaingia tu. Umeelewa mpira yenyewe hajui. Hata ukimpa dadana 100 hawezi kupiga. Sasa unasemaje yani yule mchambuzi?
Kama mna chuki sana na Hans Raphael mashabiki wa Simba.
Sisi hatuna chuki na mtu. Ila sisi tunachokihitaji sisi, ulichokisomea ndio kitu ukifanye, ukafanya kwa uweledi. Yaani wewe kama umecheza mpira, unatakiwa uzungumzie mpira. Si umeelewa vizuri? Ndio maana sisi mashabiki, umeona sisi kituoje? Sisi tunadili sana timu yetu kwa sababu sisi ndio timu ambayo tunayoipenda. Na ndio maana Ulaya ukiangalia unachambua, unaona kabisa hawa jamaa wamenyooka sana. Si umeelewa vizuri? Haya, mfuatilie yule Hans Rafael, mfuatilie yule alipotoka, alipo mpaka yani mpaka amefika pale. Si umeelewa vizuri? Yule hajacheza mpira na mpira hujui. Yule hata ukimpa dadana 100 yule hawezi kupiga dadana. Sasa utamsikilizaje? Kwa hiyo yule ni haki yake yeye kuongea. Japokuwa asivunje sheria na taratibu zilizowekwa, ila ni haki yake kuongea, huwezi kumzuia. Lakini mimi kama Rogers Mkono siwezi nikakaa eti nikamsikiza Hans Rafael. Si umeelewa? Au siwezi nikakaa nikamsikiza Dominic Salamba. Au siwezi nikakaa eti nikamsikiliza Baba Levo.
Ila Jemedari Saidi unamsikiliza.
Haiwezekani. Sikacheza mpira ni kapteni. Jemedari Saidi ni kapteni, amecheza mpira. Amri Kiemba ni kapteni, amecheza mpira.
David Pascal unamsikiliza Fujibovu.
Yupi? Siwezi kumsikiliza kwa sababu wale wote hawajacheza mpira.
Rogers Mkono yeye anawasikiliza waliocheza mpira.
Yani
Hata wewe ungekuwa kama Mwanahamisi Gaucho angekusikiliza.
ningemsikiliza hata yule Clara Luvanda yule ambaye yupo kama mwanaume mwanamke. Yule akiongea mimi nitamsikiliza. Kwa hiyo anaujua mpira, anaujua maumivu ya mpira.
Kwa sababu anajua.
Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Watu sio wanasema oh Simba sio haina kikosi bora, sio haina nini. Yanga na kikosi bora.
Wewe ukiona kikosi cha Yanga Mkono.
Kaka, dada, hivi nikuulize swali. Jana Piramidi jana uliwaona? Piramidi jana uliwaona? Nitajie mchezaji gani wa Yanga ambaye anaweza kwenda kuanza Piramidi?
Mayele.
Nani?
Mayele.
Wachezaji wa Yanga wa sasa hivi?
Sasa ndio katokea Yanga.
Wao sasa hivi. Au wewe nitajie mchezaji wa Yanga gani ambaye anaweza kwenda kuanza Mamelodi Sundowns? Huyu atisiki mwenyewe katoka hapa Silulu. Sasa alikuwa anaanza Yanga pale. Na mpaka mechi mwisho amepewa captain. Kule.
Wale ndio ingizo
Sasa tunaingia kidogo kidogo
Eh?
jipya,
kwenye timu.
Nini?
ingizo jipya, bado ingizo jipya.
Wewe nisikilize. Yaani sisi katika mpira wetu tuna kazi kubwa sana ya kupiga. Si umeelewa vizuri? Yaani ukiangalia ile piramidi hela ambayo waliwekeza pale wenyewe wanakuambia zaidi ya bilioni 68. Zaidi bilioni 68.
Bilioni 60.
Yaani si umeelewa vizuri? Sasa kombe la Azam Federation ni milioni 50. Yaani akichukua ile bingwa ni milioni 50. Ligi kuu ni milioni 500. Si umeelewa vizuri? Hiyo milioni 500 tu amechukua tu peke yake tu azifikii. Na ndio maana wale mpaka sasa hivi wanahangaika, sio kadi za wanachama elfu 20 20. Kule ni kuwaibia watu kwa sababu ukiangalia ligi yetu na wachezaji ambao wanataka sisi tuwalete, yani hao wachambuzi ni vitu vili tofauti. Haya, sasa mimi labda tu nimwambie labda au labda wachambuzi. Wao wanasema Simba hakuna wachezaji. Si umeelewa vizuri? Atutafutie mchezaji ambaye anaweza akatoka na mjoa akaja Simba akacheza.
Faisal Salum hivi sasa anazungumzwa sana wewe Maisha.
Faisal Salum yule ni Yanga. Wewe bwana, mimi sitajua wachezaji ambao wametoka Yanga bwana.
Kwa ufurahii kama endapo
Ujio wake.
Yaani mimi labda tu nikwambie kitu kimoja.
sajili yake ifanikiwe ndani ya Simba.
Yaani mchezaji yote ambaye alopita Yanga kama sasa mtu ambaye amezaliwa akiwa ndani ya CCM.
Eh?
Si umeelewa vizuri? Mchezaji yote ambaye alopita Yanga kama sasa mtu ambaye amezaliwa ndani ya CCM atatoka tu kama kuna vumbi, kwa sababu unajua ule upepo wa kisiasa ule. Kama vumbi limepita na pangusa macho anatoka aenda Chadema. Lakini miezi miwili tukifika mitatu mimi narudi kule kule.
Ndio wachezaji wa Yanga. Yaani mchezaji wa Yanga ukimchukua ambaye amecheza Yanga, hata kama ikiwa mzuri vipi, akija Simba anauza. Yaani wewe fuatilia. Au nitajie mchezaji gani ambaye ametoka Yanga akaenda Simba akapata.
Kwa Faisal akija atawauza.
Nani?
Faisal akija Simba.
Yaani sio Faisal, yaani mimi kama mimi, yaani mchezaji wote ukimchukua Yanga aje Simba anauza mechi. Yaani wachezaji wa Yanga wanapenda kweli timu. Yaani mchezaji akipita Yanga kama sasa mtu ambaye ametoka katika chimbuko la CCM. Yaani kama mimi sasa hivi hapa, mimi kama mimi Rogers Mkono sasa hivi uniambie eti wewe Chadema. Mimi babangu mwenyewe tano. Nimetoka tano CCM yeye sasa. Sasa wafikiri mimi nitapenda chama gani?
Kwa wewe kama Ngwajima.
Mimi CCM.
Ngwajima la.